Kujua kwamba ndugu zetu wana matatizo ya afya ya akili, yaani ukitaka kuligundua hilo, kila mtu ajiulize tu. Ukiwekewa Djigui Diarra na Yakubu Suleimani unaondoka na nani? Si swali dogo la kimpira. Ukiwekewa Pacome na Kibisawala unaondoka na nani? Si maswali madogo tu ya kimpira. Atufanyeni watu wamekausha, naifanya kama hamjui, ndio uwekee Duke Abuya na Kante. Yaani nyie wote hamjui mpira kwamba Yanga wana quality, wana best player na timu yao imekaa kwa muda mrefu. Watani mtatafuta kila chimbo. Shamtoa jasusi kasema kocha wao Madevu kashatolewa kafara. Baada ya kutolewa kafara Pantevu, yule mwingine naye tayari ajira ishamshinda, naye kaondolewa. Sasa hizo wanatafuta kocha mkuu na msaidizi. Kwa hiyo hao wakija ndio wakimfundisha Mpanzu watafunga. Hao makocha mnaosema hata ukimchukua sasa hivi yule kocha wa Yanga Pedro Gonçalves ndio aende pale akamfundishe Kibu, ndio atakuwa na timu. Shekhe, ukitaka kutengeneza timu lazima uwe na watu, tafuta mali. Mna mfumo mbovu wa uendeshaji wa taasisi, maamuzi hakuna. Wale wote waliokuwa jana wanafanya kikao wanafiki tu, wanafiki tu, na huo ndio ukweli. Mechi kabla haijaanza wanaongea hili, wanasifia, wanasifia. Mechi ikianza kila lungu mbaya ngungu, mangungu mbaya kutokea wapi? Mangungu mbaya kutokea wapi? Atokea pembeni, akitokea katikati. Mimi bado sijalizika ndugu zangu, na niwe wazi, siku ambayo nitafurahi mimi Godi Yanga nitakapoiona Benjamin Mkapa kwenye picha wamekunjana wanapigana ngumi, kamera ikipelekwa jukwaani viongozi wanapigana ngumi, wakitoka nje pale katika ile parking ile, mwenye gari kaacha gari katafuta bodaboda, ndio siku ndo kofra, bado hawajaumizana bado. Jasusi, endelea kuleta taarifa, usiogope.